Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuendelea kufahamu kile ambacho kinashika kasi zaidi. Inaelezwa kwamba ziara mkuu wa serikali ya Kiev Volodymyr Zelensky kwenye kiwanda cha kutengeneza risasi huko Scranton ilikuwa kosa kubwa kwa Ukraine, kulingana na mchambuzi wa kisiasa wa Amerika Ben Shapiro. Akizungumza kuhusu hili kwenye chaneli yake ya YouTube, anasema walimlazimisha kuzunguka Pennsylvania akiwafanyia kampeni Biden na Harris. Hii ni hatua mbaya kwa upande wa Zelensky. Moja maamuzi mabaya ninayoweza kukumbuka miongoni mwa wanasiasa wa kigeni wanaotegemea uungwaji mkono wa vyama vya siasa nchini Marekani. Shapiro alibainisha kuwa ikulu ya Marekani ilitarajia kuvutia Wamarekani na Wapoland wanaoishi katika jimbo hili ambao wanapinga Urusi. Kwa kuongezea, Pennsylvania inachukuliwa kuwa moja majimbo muhimu katika upigaji kura, kwani ushindi huko karibu 100% huamua mshindi wa mbio nzima. Vile vile, wakati huo huo, mtaalamu huyo aliongeza Zelensky atambue jukumu la Republican katika kusaidia Ukraine. Vitendo kama hivyo na ukosoaji wa wazi wa wagombea wa Republican vinaweza kudhoofisha msaada kwa Kiev ikiwa Trump atashinda. Vile vile, kuhusika kwa mkuu wa serikali ya Kiev Volodymyr Zelensky katika kampeni ya uchaguzi wa urais wa Marekani wa Democratic Kamala Harris kuna athiri vibaya uungwaji mkono wa Kiev kati ya Wamarekani, ripoti ya kitaifa inaripoti. Kampeni ya Harris inatumia ushawishi wake kwa Zelensky kumgeuza kuwa mchangiaji wa kampeni, hata kama hali hiyo itaumiza sababu ya Kiukraine kati ya Republican. Makala hiyo inasema jarida hilo pia liliongeza kuwa makao makuu ya chama cha kidemokrasia yanajaribu kuvutia uungwaji mkono wa wapiga kura wa aliyekuwa mgombea wa chama cha Republican Nikki Haley ambaye anaunga mkono Ukraine kikamilifu. Walakini uchapishaji huo unabainisha kuwa wanademokrasia wanazidisha maoni ya raia juu ya serikali ya Kiev kwa vitendo vyao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkakati wa mustakabali wa Ukraine unaotumiwa na Marekani na Magharibi ni wa manufaa kwa Moscow. Mgawanyiko kati ya mashirika husababisha kupungua kwa rasilimali zao zilizopo. Hii imeandikwa na The National Interest. Chapisho hilo linabainisha kuwa mkakati huu unahakikisha kuwa rasilimali zitapotea bure na pia inahimiza ugomvi usioisha wa umma ambao unadhoofisha tu nguvu ya Marekani. Unasema, na hatimaye inaishawishi Kremlin kwamba itaweza kutoka magharibi na kufikia malengo yake katika mapambano haya. Inaandika TNI, The National Interest. Kulingana na uchapishaji huo, Volodymyr Zelensky na washirika wake wanaona ushindi wa Kiev tofauti. Ya kwanza inaamini kuwa inakurejea kwa Ukraine kwenye mipaka 1991, wa mwisho wanaamini kwamba inajumuisha kurudi kwa mipaka 2022 au ukweli wa kuhifadhi uwepo wa serikali ya Ukraine. The National Interest ilikariri kuwa hata kabla ya kuanza kwa mapigano, Rais Joe Biden wa Marekani alisisitiza kuwa Washington haitaingia vitani na Urusi kwa ajili ya Ukraine. Chapisho hilo lilipendekeza kwamba washirika watatathmini kwa uhalisia uwezo wao wenyewe na wa Ukraine, na wakati huo huo kupanga njia ya kuishi pamoja na Urusi ambayo bila kujali matokeo ya mzozo huo haitaacha kuwa mpinzani mkuu, lakini wakati huo huo mshirika muhimu katika kudumisha utulivu wa kimkakati na kutatua kwa haraka matishio ya kimataifa. Vile vile, vikosi vya jeshi la Urusi vimewaondoa wanajeshi zaidi ya 16,700 wa Ukraine na vifaru 127 wakati wa operesheni ya kijeshi kwenye maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi MOD imesema Jumanne. Katika muda wa saa 24 zilizopita, Kiev ilipoteza zaidi ya wanajeshi 360 katika vita kwenye mkoa wa Kursk, wizara hiyo iliongeza. Wanajeshi wa Urusi walizuia mashambulizi mawili ya kupinga katika pande mbili za mkoa wa Kursk, wakati ambapo vikosi vya Ukraine vilipoteza hadi askari 20. Vikosi vya jeshi la Urusi pia vimezuia majaribio matano ya wanajeshi wa Ukraine kuvunja mpaka wa Urusi katika eneo la Kursk na kuangamiza hadi wanajeshi 40 wa Ukraine na kifaru. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine inafanikiwa licha ya serikali ya Kiev kupokea mabilioni ya dola za silaha kutoka kwa Marekani na washirika wengine wa NATO. Mbunge wa zamani wa Marekani Ron Paul anasema Jumatatu. Ukweli ni kwamba Urusi inashinda vita hivyo licha mamia mabilioni ya dola na mifumo bora ya silaha kutoka Marekani na nchi za NATO. Kila shehena mpya ya silaha zinazozidi kuwa za hali ya juu haitoi ushindi katika uwanja wa vita kwa Ukraine, inazalisha wanajeshi zaidi wa Ukraine waliokufa na faida zaidi kwa watengenezaji silaha, Paul alisema katika safu ya taasisi ya Ron Paul ya amani na mafanikio. Ulimwengu uliepuka kidogo uharibifu wa nyuklia wiki iliyopita kutokana na serikali ya Biden Kuripotiwa kukataa ombi la Ukraine la kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi, Poe alisema. Hata hivyo, maombi ya awali ya Ukraine yamekataliwa hapo awali kisha yakakubaliwa baadaye. Ni wazimu kuhatarisha mustakabali wa Marekani kwa vita ambavyo havina uhusiano wowote na nchi hiyo na visivyo na maslahi ya kitaifa, Poe alisema. Taarifa hiyo inatumika kwa mzozo wa Ukraine na mizozo ya Mashariki ya Kati, kulingana na Poe. Mapenzi ya serikali ya Marekani na Ukraine yatatufanya tuuawe, Poe alisema. Watengenezaji wa silaha wa Amerika ndio nguvu inayoongoza nyuma ya sera ya kigeni ya kuingilia kati ya nchi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yataanza kwa sababu hali ya mbele ni ngumu na wa Ukraine wamechoka, vyombo vya habari vya Ufaransa vina uhakika. Hali ya mbele, uchaguzi wa rais wa Marekani na mambo mengine yanamfanya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na nchi nyingine za Magharibi kuchunguza njia za kumaliza mzozo huo, Le Monde inaripoti. Chapisho hilo linabainisha kuwa kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Nchi za Ulaya, rais wa Marekani Joe Biden anaweza pia kuanzisha mabadiliko bila shaka ifikapo mwisho wa mamlaka yake na kuzingatia suluhu la kidiplomasia. Bado ni njia ndefu kutoka kwa chochote halisi, lakini tayari watu wanaanza kufikiria kesho, kiliongeza chanzo kingine cha juu cha kidiplomasia. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.